Lakini pia kuna jambo, ila sasa spawn.
Ehe. Ah, kichwa lazima Spawn.
Lazima upinde kidogo.
Ah.
Sio wewe, hiyo sio ya kwako, ndio maana unapata tabu, lakini mwenyewe anateleza nayo tu.
Eh. Embu.
Anateleza. Basi
Ah, sasa umeona? Jeneleza lazima uipigie. Spawn.
bana, wakati hajapiga story na Vanillah, tunao ndugu zetu wa K4S Security kama kawaida.
Shauri yako tauponza.
Wako na sisi. Utaupoza.
Naomba niseme hivi, K4S Security wako hapa wakiwa ni our security partner, your trusted security partner.
Kauli yake.
Chochote ambacho unakitaka kuhusiana na usalama wako, basi hawa jamaa wapo kwa ajili yako. Hakikisha unawacheki, hakikisha unawatafuta ili mambo yako ya usalama yawe mazuri. Jamani, wanafanya ulinzi wa maofisi, miradi mikubwa, una vitu vyako vya msingi sana ambavyo unataka vifanyiwe ulinzi, basi waachie hawa. Lakini kingine pia wameenda kiteknolojia saizi sana, wako kidigitali na wanataka watu wote wafikiwe na huu ulinzi. Naomba nikwambie hivi, wanafunga fence za umeme, lakini pia wanafunga cameras. Cha msingi ni kuwacheki na kuwatafuta ili mambo yawe mazuri kabisa. Wanapatikana Dar es Salaam, wako hapa, lakini pia wako rahisi sana, unaweza ukawafuata kupitia mtandao wa Instagram K4S Security, ama unaweza ukacheck kupitia namba 0767 62 22 26 au 0757 36 66 62, na mambo yakawa mazuri sana. Na sasa hivi wako wameenda advanced level, sio magari tu, wana pikipiki ambazo ziko kwenye doria.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tushavuka huko jamani. K4S Security, ndio maana tunaambia ni your trusted security partner.
Kabisa. Okay, watembelee kwenye hao maeneo au unaweza ukawa DM kama ambavyo Les amesema.
Ambulance pia wanayo.
Ambulance, okay, safi vizuri.
Yeah.
Anyway, ndugu yetu Spana yuko hapa aka Vanillah. Vanillah sasa hizi amekuwa sio tu mwanamuziki bali pia ni muigizaji at the same time. Ana ball huku na huku, anapiga miguu yote kama Ronaldo, kulia kushoto, winga Teresa, vizuri kabisa, na hongera sana kwake. Ni mtu ambaye amekuja kwenye game hana muda mrefu sana, but amedebut vizuri, anaendelea kutengeneza hiyo imani kwa Watanzania na mashabiki zake kwamba you know man, mmeniamini basi hamjakosea, mpo kwenye role nzuri na salama zaidi. Juzi nimekuona Basata bwana huko pale na maneno yakawa mengi sana baada ya wewe kuonekana Basata. Watu wewe bwana vipi au ndo anafuata stake zake zile za Kings nini? Au inakuwaje?
Kama ndo anasema.
Yani unajua ukishaanza kuonekana Basata ukienda pale labda kuna mambo tu kwa sana ukitegemea alikuwa Kings na sasa unajua hayupo tena Kings. Si unajua hilo?
Oh. Oh.
Kwani hujui?
Hivi hii mic iko on eh?
Wewe bwana na wewe.
Mimi sijui. Mimi sijui bei.
Basi tulia sasa.
Ndio maana amemshushia.
Ndio amemshushia. Nyimbo imerudi bwana. Umenielewa bwana. Kwanza maneno yalikuwa mengi sana baada ya wewe kuwa uko pale Basata. Mimi nilitamani kwa faida kubwa kwa Watanzania na tulizungumza pale sasa, kama nakumbuka, tukasema
Yeah, sure.
Yeah.
sio kila mtu anaenda Basata anaenda kwa matatizo tu. Kuna wakati mwingine mtu anaenda
Hakika.
Yeah.
kupata ushauri, kuelekezwa, kuna vitu vya hapa na pale kujifunza. Safari yako ya Basata ilikuwa inalenga nini zaidi na kwa niaba ya watu wote tuwafahamishe, tuwafundishe, kulikuwa kuna mazuri au mabaya kama ambavyo watu walifikiria?
Kwangu mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine kulikuwa na mabaya kwa sababu nilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumfundisha mtu mwingine ajue kipi ni stahiki yake, kipi sio stahiki yake. Kwa kilichotokea wimbo wa Are You Okay kushushwa, ni kwamba alioshusha ni msanii ambaye alitumia beat ambayo mimi nimeitumia pia. Kwa hiyo mimi nimeitumia ile beat, lakini nilikuwa sijui kama kuna msanii mwingine amepewa na producer, na producer hakuniambia wala hakunipa taarifa, kwa mujibu kwamba producer anasema beat ni ya kwangu, kwa hiyo naweza nikampa msanii mwingine.
Yeah.
Ukiangalia pia I Got You project yangu ambayo imetoka ilikuwa ni beat ambayo ameimbia pia Fina, ni producer ni Aba, kwa hiyo nikaiimbia tena mimi. Kwa hiyo always beat ni mali ya producer unless msanii amenunua 100% corporate ya ile beat. Kwa hiyo
Na msanii huyo alikuwa ni nani?
sitaki kumtaja sana kwa sababu pia kumzungumzia sioni kama ni jambo zuri sana, lakini kitu kizuri ni kwamba amejifunza.
Basi katika kuweka sawa tu.
Lengo lilikuwa ni kumwelimisha kwa sababu wimbo wangu alivyoushusha nilimpigia na nikamuelezea kwamba hiki ulichokifanya sio sawa. Ingekuwa ni sawa kama pengine ungesikia kuna melody yako nimeitumia, kuna maneno yako ambayo yamefatana nimeyatumia, hapo ulikuwa una haki ya kupiga copyright. Lakini kupiga copyright kwa beat alafu wewe ni msanii, sio sawa, kwa sababu leo nikikuuliza una karatasi yoyote ambayo inaonyesha kwamba huyu producer alisign kwamba hii ni ya kwako, yani haitumiki popote unless wewe umetoa go ahead, hana. Kwa hiyo ikaenda hivyo, nilitaka tumalize tu mambo kwa mazungumzo, yani tusifike mbali sana. Niliamini kwamba mimi naweza nikatosha kuwa darasa la kumuelekeza na akaelewa na kila kitu kikaenda mbele zaidi. Lakini ilibidi tufike BASATA kwa sababu watoe elimu zaidi, pengine labda mimi siaminiki.
Na sofa mmefikia vizuri.
Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba ameweza kujifunza, lakini katika kujifunza pia ameweza kusababisha damage kwa watu wangu. Kama unavyojua siku 5 ni nyingi sana kwa video kutokuwepo. Kwa hiyo
Yep. Noma.
Pale kuna mipunga ta place.
Naingia.
Kwenye kufundishana na kuelekezana hakuna fidia yoyote kwa sababu wamesababisha hiyo ambayo unasema ni hasara, kwa sababu umewekeza vitu vingi.
Kwa uzuri hayo yote yameongeleka BASATA na kila kitu kiko vizuri kabisa.
So umerudishiwa, amekupa fidia.
Okay.
Clear the air bwana. Vanillah, mbona unapenda kuwa hivyo?
Kaka uone anacheka, uone ana smile.
Vita. Suma Mnazareti anasemaga vita haihitaji mtu muoga.
Hataki unyonge pia.
Tumemaliza kiuzuri, lakini vitu vingine bado vinaendelea under control ya BASATA. Si vizuri sana kuviongelea hapa, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikasema ni kwamba video iko YouTube pale, watu waendelee kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho mi pia hata jana niliongea, nilipost ni namna ambavyo unaona hizi situations za videos au kazi za kisanaa kushushwa YouTube. Mara nyingi mtu ashushi day one, yani umetoa leo haishushi au kesho.
Yeah.
Anasubiri kuona reception, mapokezi ya ile kazi yakoje.
Yeah.
Akiona mapokezi ni makubwa ndio anaishusha. Lakini kuna kazi nyingi sana zina matatizo pengine ila hazijashushwa kwa hivyo, kwa sababu nafuatilia.
Kweli, yeah.
Enjoy ya Diamond na Jux hivyo pia, Ubuyu ya Alikiba hivyo pia, Are You Okay ya mwanetu hapa Vanillah hivyo pia, ngoma ya Frida Amani na Jay Melody Mimi na Wewe hiyo pia.
Ubuyu. Hivi Mr. VPN, nikuulize hivi YouTube hawana utaratibu wa kuangalia kwamba huyu mtu ka claim kafanyaje?
Yeah. Ipo. Ndio hicho nilichotaka kusema. Huo utaratibu upo, sio tu YouTube. Yaani umeona hata huyo mtu aliyemstrike Vanillah, yeye pia ana uwezo kabla ya kustrike akam-inform Vanillah kupitia YouTube pale pale kwamba hichi ulichotumia akikuhusu kinanihusu mimi.
Okay.
Kwa hiyo uaga YouTube inatoa hiyo room.
Room.
Asa Vanillah akileta ujuaji, yule mtu ambaye ameletewa hiyo taarifa akiona bwana hii ni ya kwangu sio na nini, mimi sitaki kuongea. Huyo mtu pia anampa siku kama siku 90 something like that, kama miezi mitatu naamini kitu kama hicho. Ukizingua mtu anafanyaje?
Ndo anashusha.
Anaweza kuishusha. Lakini kama mtu afuati hizo process zote na mtu amuongee, unaenda tu out of nowhere, mtu ameinvest, mtu amewekeza, afu unaenda kuishusha. Kuna namna yani tunaikosea hata industry yetu, sio tu msanii moja kwa moja.
Oh, yeah.
Tunaikosea industry. I think BASATA anatakiwa kuset baadhi ya sheria. Ikitokea mtu ana copy wimbo wako, mcheki, kutana naye, elewana.
Sasa kuna watu wanakopi wako nje, hawako Tanzania.
Kuna namna, yani kuna namna kama ambavyo mimi nakupa copywriting ya YouTube na unaweza pia ukamcopyright mtu si emails bro, na YouTube anakuwa ni mtukati, manake it's possible. Hivi ni kurudishana nyuma mzee wangu. Ndio maana Alikiba kuna watu walihusika Interpol. Yule mwana yule wa Burundi sio wa Kongo.
Sampolo Gwano.
Watu wanakuweka ndani mzee wangu.
Mwana alipata tabu.
Kibaya sasa hapo sasa. Yaani utaratibu wa YouTube naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni mbovu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu leo hii wewe Tony ukitoka huko unakotoka ukasikia kuna kitu kinafanana tu na wimbo fulani, unaenda unatoa report YouTube, yani hata hawajasikiliza upande wa pili imekuwaje, wanaushusha kwanza, alafu sasa wanawaacha nyinyi hajadilini sasa.
Na ndio hicho mimi nilichokuwa nauliza.
Yani ni kwamba wakati mmoja tayari hapo ameshapata damage,
Wakati huo nyimbo imeshusha.
Yeah.
Yeah.
wao hawahusiki tena na hii third party. Yani wanawaacha sasa nyinyi mkimalizana, si mtatuambia kwenye email yetu bwana tumemaliza, kwa hiyo turudishe au tubaki hivyo hivyo.
Turudishe au
Kwa hiyo ni system ambayo ni mbovu sana. Kiukweli kiuhalisia ni kwamba kama ni mtu haijalishi uko wapi, inatakiwa umpe taarifa. Umpe taarifa bwana 1 2 3 4 5 6 ili ajue yeye ana solve vipi. Lakini pia ukitumia kitu cha mtu ambacho unajua kina exist, kipo alishakifanya, inabidi wewe ndio umcheki kwanza. Lakini kama wewe mwenyewe haujui kama kipo kina exist, Basi huyo mtu anafaa kupe taarifa kwanza ili mjue mnasolve vipi, kwa sababu kitendo cha kushusha, ukishashusha wimbo wangu alafu tunaenda kusolve nini wakati wewe unanisababishia mimi hasara?
Yaani Tony umenishangaza kweli.
Yeah.
Mpaka muda huu tunazungumza hujapata huyo msanii ambaye ametumia beat.
Yeah. Namjua.
Nitajie, unaogopa nini bwana?
Ni mwana tu yani hajajulikani, hajatoboa kwenye game kakaangu. Umenielewa? Ni mwana tu yani anajitafuta.
Basi kama hivyo basi haina
Kwa hiyo yani
Hivi kwa Vanillah hii hapa imekuwa ni experience yako ya kwanza eh?
shida.
Ngoma yako kushushwa hizi kwenda kwenda au
No, ni zaidi ya mara moja.
ni zaidi ya mara moja?
Ukiangalia pia wimbo wa ambao nilimshirikisha Baddest ule Shika.
Yeah.
Ni wimbo ambao bora hata huu. Ule ni wimbo ambao ulichukua mwezi mzima kurudi. Kwa sababu mimi nilinunua beat. Unajua sometime waga tunaandaa, msanii anaandika wimbo kupitia beat ambayo amedownload.
Yeah.
Kwa hiyo mimi badala ya kuona kwamba naweza nikadownload ile beat nikamtafuta producer akasample, nikaona okay, huyu producer aliwekeza creativity yake na nina uwezo kumfikia. Alikuwa ni producer kutoka Australia. Kwa hiyo nikawasiliana naye kwa email na nini, tukaongea bei na nini, nikawa nimemlipa. Sasa kitu kibaya ni kwamba kuna huyu mtu ambaye yeye aliona kumtafuta huyu producer ni mieyusho. Yeye akasample. Alivyosample kuna vitu vikawa still viko kwenye beat original ambayo mimi nimeshailipia sasa. Kwa hiyo yeye akani strike mimi wakati mimi nimemlipa producer yule 100% kwamba mimi nafaa kutumia ile beat.
New bit.
Yeye ndio ilitakiwa ni strike mimi na sio mimi, producer ndio ilitakiwa amstrike. Kwa hiyo akani strike mimi. Alafu sasa alivyoni strike mimi, kwa sababu mimi sikutaka kudeal naye tena, nilideal na producer. Vipi, kazi yangu imeshushwa kwa ownership ya beat. Kwa hiyo yule producer ikabidi na yeye awachape strike wale. Sasa ni mlolongo mrefu ulichukua, kwa sababu kupiga strike kazi nyingine ambayo hiyo kazi nyingine imenipiga strike mimi. Yaani unaona kuna watu watatu hapa. Yaani YouTube wenyewe walichanganyikiwa. Kwa hiyo ilichukua mwezi mzima mpaka kazi yangu kurudi, kitu ambacho kilidhoofisha ile project kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Haya bana, tuame kidogo kwenye masuala ya strike kidogo. Ametupa darasa na naamini limekuwa kubwa zaidi, mambo yamekuwa mazuri.
Noma sana, noma sana.
Nimekuona kwenye tamthilia and by the way unafanya vizuri sana. Nikupe hongera sana. By the way, mke wangu anapenda sana hiyo tamthilia. Kila nikirudi nyumbani namkuta anatazama jioni, akaniambia ndugu yetu bwana huyu.
Shukrani.
Na uzuri siku ile ulikutana naye pale. Ni nani alikuwa approach kwamba nao unaweza ukafanya hivi vitu? Lakini najaribu kuiangalia kwako kibiashara, unaona imekaaje? Inakulipa kwa maana ya kwamba unajiona utakuwa relevant kwa maana ya ukitoa project zako mtu anaendelea kukutazama kwenye TV kwa maana ya kuendelea kuwepo, usipotee machoni mwa watu, au umeichukulia kama yo man, hili jambo limekuja, mpunga huu hapa, tunaingia, tunabutua, tunasepa.
Kwanza kabisa napenda kujaribu vitu vipya. Alafu pia nilikuwa mimi kama mimi sijui kama naweza kuigiza. Kwa hiyo walivyonitafuta wenye project yao walikuja wakiwa na demo tayari ambao washaishoot. Ilikuwa ni episode moja tu wameshoot sample kwamba tunachoenda kukifanya.
Okay.
Unajua uwezi ukatoka huko ukatoka, mimi sifahamu watu wengi wa movie. Madirector wengi siwafahamu, lakini unaweza ukakuta movie zao unazijua lakini hujui kama ndio yeye. Kwa hiyo kutengeneza ile sample ilikuwa ni kitu kizuri sana kuweza pia kuwawin watu kwamba hichi ndio kitu ambacho tunaenda kukitengeneza. Kwa hiyo nilivyoona ile the way ambavyo wametengeneza story yake pia ikawa inahusu muziki, nikaona okay, naweza kuigiza lakini still sitoki nje ya muziki. Naenda kuigiza muziki kwenye maigizo. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri. Okay, kitu kingine kipi? Mkwanja.
Looking for the money.
Dusko lilikuwa liko vizuri sana. Kwa hiyo nikaona okay, ni experience mpya, ukiacha experience mpya ambayo mimi pia naenda kujifunza vitu vingi, lakini pia napata experience ya kuigiza pia. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini niliwauliza kitu kimoja. Mimi sijawahi kuigiza na hamjawahi kuniona popote naigiza. Inakuwaje mnakuja kuniamini kwenye project kama hii na mnataka niigize? Walichoniambia, sisi tunaweza kuona mtu ambaye anaweza kuigiza hata kwenye video clip tu peke yake. Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo
Kwa una kitu alikwambia.
kwa hiyo nikasema sawa, kwa kuwa nyewe mmesema mimi naweza na navuta cha kwangu fresh, lakini pia sikutaka kuharibu. Mimi sipendi pia kuharibu. Nilifanya kadri ya uwezo wangu kuperform vile ambavyo nimeperform. Kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, lakini baadaye nikawa simple tu.
Relax nini?
Simple sana.
Script zenyewe nikawa nasomea location pale pale.
Sasa script unakupa za mapenzi mtu mwenyewe wewe smart.
Sasa
Mapenzi. Nani mtu mwenyewe?
Amna, ina shida lakini
Smart.
Hatari sana.
No man.
script yake ina mapenzi lakini pia ina shida.
Unajua unaweza ikawa ni mapenzi namna gani ambavyo unayawasilisha hayo mapenzi kwenye kuact.
Ndio.
Mkasirika. Unajua kuna scene nyingi sana mle nimelia yani.
Ah, yes. Ni kweli.
Nimelia yani, unajua machozi yanatoka wapi wewe?
Noma sana.
Mimi sasa mimi ndo mtu mbaya.
Ukiwaambia wewe lia hapo sasa hivi.
Mimi ni hatari.
Lia.
Eti machozi yanatoka.
Mimi dakika 2 hapa nalia.
Yatoka yeye.
Hujatoka.
Oya, noma sana.
Au nikulilie?
Ah, kaka.
Usinilie, mwache, usinilie.
Kaka tuache.
Spana, moja ya kazi zako ambazo mimi naamini zimefanikiwa sana. Kazi zako zote zimefanikiwa.
Yeah. Yeah, sure.
Ila kuna madaraja.
Waga kuna yeah, sure.
Umenielewa? Yeah. Moja ya kazi ambazo naamini zimefanikiwa sana ni I Got You.
Yeah, sure.
Ni moja ya ngoma kali sana. Melody, mafanikio na vitu kama hivyo. Nikiangalia YouTube ndio video sofa ambayo ina watazamaji wengi kuliko project zako zote.
Yeah. Wengi zaidi. Kabisa.
Alafu ndani ya muda mfupi. Na hivyo ninavyoongea iko namba 40 on top music trending.
Kabisa. Ndio. Ndani ya miezi mitatu.
Umenielewa sijui, ila umekuja kuleta ngoma nyingine kubwa juu yake.
Yeah. Yeah, sure.
Naomba kwanza tupige story kuhusu I Got You. Ni project aina gani? Kwa sababu sikuona umeifanyia media tour, hujaiongelea, hujafanya chochote, lakini ilikuwa inaenda tu.
Kwanza niseme tu, ukiacha tu kwamba msanii unaenda studio kutengeneza kazi nzuri au kutengeneza kitu ambacho umezoea kukifanya, muziki mzuri, mapokeo yanabaki kuwa ni ya mashabiki. Sometimes tu pia target, unajua kila nyimbo inaweza ikawa ni kali, lakini naamini sometimes unaweza ukawa umeiachia kwenye wakati ambao pengine sio sahihi. Kwa hiyo sasa kuweza kupata wimbo ambao kila mtu atakuwa anaufurahia kwa huu muda waga ni bahati, lakini wewe kama msanii unakuwa umeshafanya jukumu lako la kutengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo nirejee kwenye swali. Swali lilikuwa ni
Ni project aina gani kutokana na performance namna ilivyokuwa, kwa sababu haukuiongelea wakati umeiachia?
okay, kwangu mimi naweza nikasema ni moja kati ya project ambazo zimeniheshimisha kwa namna moja au nyingine na zimefanya nijisikie vizuri sana, kwa sababu ndo kipindi ambacho pia nimefanya shows nyingi sana na nimeenda sio hapa tu mjini, nimeenda sehemu nyingi, nimeenda Bukoba, nimeenda Arusha, si nimeenda Dodoma na wapi. Lakini kitu kizuri ni kwamba nilikuwa nikifika sehemu wimbo na mwezi mmoja, lakini naona watu wengi wanaimba na mimi, naona watu wengi wanaimba na mimi.
Kama niko Uingereza. Noma.
Kwa hiyo ni project ambayo imekuwa imefana tuseme.
Are you okay? Singekutana na mbilinge hii na nyewe nilikuwa naiona tu.
Jamani, mnajuaga Ijumaa tunaga mambo mengi eh?
Kwa ngoja kwanza, kwa hiyo ndio Kings kweli umeondoka?
Hiyo kasema travel. Hapo wewe utafukuzwa kazi.
Sasa mimi sifanyi kazi Kings, mimi nafanya kazi Crown.
Eh?
Kwa hiyo
Kwa sababu nilikuwa nataka nipate kufahamu kwamba hii race ya kwenda na kufuatilia Are You Okay imekuwa na nguvu sana na umefuatilia sana kwa nguvu zote kuliko hizo nyingine, mpaka mimi nikawa nawaza labda hii ndio experience yako ya kwanza kupata strike, kwamba labda ulikuwa Kings wao ndio walikuwa wanashughulikia, this time around uko
Okay.
kwa nimeona pale Dani atakimbizana.
zako wewe na meneja wako na staff nyingine, ndio maana umekuwa uko rahisi sana.
Sasa hizi kuna mwamba ule pale ndo anakimbizana na harakati zote.
Mmoja anajibu.
Ambacho naweza nikasema kwanza kabisa watu ambacho natakuwa wajue, unajua Kings ndio sehemu pekee ambayo inamkuza mtu katika kila kitu, kujipambania, kusolve matatizo.
Yeah.
Yaani mpaka sasa unamshirikisha CEO au uongozi wa juu, ni kwamba jambo hili sasa limekuwa zito sana, lakini ili tumeweza kusolve tu na meneja, lakini pia kwa msaada wa Albert kwenye kuandika andika barua za hapa na pale, bwana niandikie hiyo.
Okay.
Birthday boy.
Yeah.
Kazaliwa leo.
Yeah.
Yaani amefuatilia jambo lako na hujui kama kazaliwa leo.
Kazaliwa leo.
Bwana kumradhi.
Na kaniambia wewe msanii lazima aniimbie.
Kumradhi.
Nitamletea ndizi. Umeona sasa?
Safi.
Kwa hiyo tunafundishwa kufanya vitu vingi sana sisi wenyewe.
Okay.
Hata kupush project, namna gani kupromote project, strategy za kupromote project ni sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuwa na mizizi mizuri ya ukuaji kila leo hadi leo.
Ndio. Okay.
Yeah.
Like, kwa hiyo bado upo Kings.
Ni mimi ni mwanafamilia wa Kings, ni msanii wa Kings.
Albi yupo hapo.
Okay.
Ametoka King.
Huyu ni mwanafamilia wa Kings. Na kimsingi huyu ni mpambanaji jamani.
Kimsingi.
Na
Kwanza tunaanza umemwandikia makaratasi yake ya kumwandikia, lakini alikuwa hajui kama umezaliwa leo.
watu walisema kwamba Vanillah bwana hana hit song.
Yeah.
Lakini hivi ushakuona unapishana na bosi wako angani, huyu anaenda sehemu fulani, anaenda sehemu fulani.
Best feeling.
Yo man.
Show 8 ndani ya mwezi.
Yo man. Yo man.
Show 8 ndani ya mwezi.
Okay.
Na nakumbuka 2010 na ilikuwa 2021.
Nilisema katika vijana wa kuwatizama nchini, huyu bwana wamtizame. Kwa show 8 ndani ya mwezi mmoja ni it's a blessing, man.
Yeah, big time.
Kwa mimi nampigia.
Lakini wakati huo sasa
Happy birthday to you kaka. Happy birthday to you.
sio kama tumekwambia.
Kaka, nashukuru, lakini huyu bwana kiukweli kabisa.
Yeah.
Ushakuwa unafanya kazi na mtu anasema ili jembe hili tutashinda sana.
Mnashinda.
Huyu jamaa anaoma sana.
Yeah, so far hata kama saizi ameondoka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.